Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kuitazama. Leo nimekusogezea mazoezi ya kufanya kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke. Kuna mazoezi ambayo unatakiwa mwanaume kuyafanya kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke. Zoezi la kwanza kabisa ni kukaa kuchuchumaa hivi. Alafu unakuwa na bendi we mwanaume kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma mwanamke unakuwa na bendi hivi. Zoezi la kwanza kabisa unakuwa na bendi hivi ili uweze kutengeneza muscles katika uume uweze kudumu masaa 3 au 4 unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwanza unafanya unasimamia hivi nani vidole, alafu unakuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Zikifika 5 unakaa hivi. Haya mazoezi ni vizuri zaidi kama umeshafanya appointment au na mke wako yuko anaendelea kufanya kazi, basi ni vyema zaidi wewe mwanaume kwenda kufanya mazoezi ili unapokuwa unataka kuingiza, kabla ya kuingiza ubao kwenye kuma ya mwanamke, ili uweze kudumu zaidi katika tendo la ndoa na usipate matatizo kwa kumwaga haraka. Kuna mazoezi ambayo yanaweza kuzuia kumwaga haraka sperm au kuchoka haraka. Kwa hiyo inatakiwa uyafanye kabla ya kuingiza ubao kwenye kuma ya mwanamke. Zoezi la pili ni ile hapa: 1, 2, 3, 4, 5. Alafu 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni zoezi la pili unakuwa umelimaliza. Zoezi la tatu unaweka hivi miguu unanyoosha, alafu unaanza ku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baada ya hii zoezi la tatu kuna zoezi la nne ambalo unakunja hivi miguu alafu unasogea kwa mbele kama unazibananisha hivi miguu alafu unalala. Unaweka mikono kwenye kichwa chako, yani hivi unabananisha miguu kwa hivi, alafu unaweka mikono kwenye kichwa chako, unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ehe, ukishamaliza unarudi katika zoezi la kwanza ambalo ni ile hapa. Umeona? Zoezi la kwanza ambalo ni ile hapa. Unarudia. Haya ni mazoezi kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke. Aha, baada ya hilo tena unarudia zoezi la pili ambalo zoezi lingine ambalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili ni zoezi ambalo linafanya usipate nani muscles. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa mara nyingi wanaume wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa unakuta muscles zimemkamata kwenye paja, anashindwa mpaka analala. Kwa hiyo hili zoezi ambalo linaweza kutengeneza muscles zisiwepo unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Pia zoezi la mwisho kabisa ni kupiga push up. Kupiga push up, au upige push up umekunja ngumi, hapana. Unaweza kufanya hivi alafu ukawa 1, 2, 3, 4, 5, Sita, saba, nane, tisa, 10. Sasa hayo ndio mazoezi ya kufanya kabla hujaingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke. Ukishamaliza hayo mazoezi, basi unaenda kuoga. Ukishamaliza kuoga, ndio unampigia mwanamke simu aje nyumbani, au kama mwanamke wako naye nyumbani, unamwambia mke wangu nenda uoge. Utapoingiza uboo baada ya kufanya hayo mazoezi, basi utafanya mwanamke apagawe zaidi na utadumu muda mrefu wa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu damu inakuwa bado inachemka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya haya mazoezi kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Ni vyema zaidi kufanya hivi ili mwanamke aweze kumpagawisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Haya mazoezi ni mazuri sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu haya mazoezi ili uweze kuyafanya kabla ya kuingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole, lakini vizuri zaidi kwa bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Daima Kiganjani kuweza kufundisha staili mbalimbali ambazo ni za mapenzi au ambazo zinajenga mwili wako ili uweze kufurahia maisha yako kwa ufanisi zaidi. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza.